Ndugu zangu wananchi wa Tunduma, cha kwanza ni washukuru sana kwa kujitokeza kuja kusikiliza mkutano wetu. Asanteni sana. Leo ni mkutano wetu wa mwisho katika awamu hii ya kwanza kabla hatujaja na awamu ya pili mwezi wa 9.
Kwa nini serikali inataka kuwekeza katika bandari? Moja ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukienda kufungua ukurasa wa 93, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeainisha vizuri pale jinsi gani tutakwenda kuwekeza na kuboresha bandari zetu nchini. Ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ni la kwanza na lieleweke wazi. Sasa kwa nini tunawekeza? Mpaka sasa hivi bandari yetu inatuingizia trilioni 7 kwa mwaka kwenye mapato yake ya mwaka, trilioni 7. Uwekezaji tunaokwenda kuufanya utaongeza mapato kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 26 kwa mwaka. Maana yake ni nini? Bajeti yetu kwa mwaka kwa mfano sasa hivi ni trilioni 24. Mapato yatakayotokana na bandari peke yake yatakuwa trilioni 26. Maana yake 18 yatakuwa mapato mengine ya kikodi na yasiyo ya kikodi yanayotokana na vyanzo vingine. Tutakuwa na uwezo wa kujihudumia wenyewe kupitia mapato yetu ya ndani. Sasa kwa nini tunafanya hivi? Sisi Tanzania eneo letu tupo kimkakati, huwezi kufananisha na maeneo mengine. Kwa hiyo muda uliofikia sasa, kwa sababu ya mahitaji ya bandari, ni muhimu kuwekeza na kuwa nchi moja ambayo bandari yetu itakuwa bora na nchi zote za jirani zitakwenda na kuitumia bandari yetu. Sasa nini kilichotokea? Watu wamekuja na sera kwamba bandari imeuzwa. Ameuziwa nani? Ameuziwa Mwarabu. Jana niliuliza swali pale, kwani Mwarabu sio mwekezaji? Watu wakanijibu mwekezaji. Ile bandari angepewa Mchina, watu mngesema Mchina amepewa ile bandari? Ile bandari angepewa Marekani, mngezungumza hayo mnayoyazungumza? Au angepewa Mwingereza, mngezungumza hayo mnayozungumza? Watu wakasema hapana, bandari ile mtu yoyote anaweza kuwekeza. Nikawapa mifano, nikawaambia katika makampuni makubwa ya uendeshaji wa bandari duniani, kampuni namba moja ni DP World ya Dubai, United Arab Emirates UAE, ndio namba moja duniani. Alafu yanafuatia makampuni ya Casco ya Singapore, kuna kampuni la Maersk za yale ya Switzerland, Uswisi. Umeelewa jamani? Na lipo kampuni jingine la Hong Kong pamoja na Beijing pale. Hayo ni miongoni mwa makampuni makubwa duniani kwa kuendesha bandari duniani. Sasa leo tumeletewa sera baada ya kujadili hoja, watu wametumia bandari kama sehemu ya kuligawanya taifa letu. Leo mtu anasema tumeuzwa Watanganyika. Nani amewaambia kwamba sisi tumeuzwa? Jibu ni kwamba hapana. Lakini nikasema ndugu zangu, ni vizuri tuambiane, bandari haijaanza, watu mnapinga, yani maanake hamtaki uwekezaji. Maanake serikali imeleta bungeni na sisi wabunge tumekubali serikali iendelee na mchakato wa uwekezaji kwenye bandari. Wananchi mnasema hatutaki. Maana yake ni nini? Maana yake hamtaki maendeleo, si ndio jamani? Mnataka muendelee na zile tabia za kimazoea zoea, kwamba tabia za kimazoea ndio kama zile ambao unakuta kijana yuko nyumbani kwa babake miaka 20, 25, 30, 40, hataki kutoka. Ukimwambia nenda kapambana, anasema mimi siwezi kwa sababu baba ananilisha hapa, si ndio jamani? Ndio tunachokwenda kukiainisha huko. Sasa ngoja niwaeleze ndugu zangu, duniani kote Nchi zote zilizoendelea zimeendelea kwa sababu ya uwekezaji, na uwekezaji wenyewe ni wa kwenye sekta ya miundombinu. Nilitolea mfano juzi, nchi ya China mwaka 1960 uchumi wa China na Tanzania ulikuwa sawa, lakini China ambao walikuwa wakati huo mwaka 60 wana watu bilioni 1, na Tanzania mwaka 60 tulikuwa watu milioni 12. Mwaka 60 uchumi wetu ulikuwa sawa sawa na China, wako bilioni 1, sisi tuko milioni 12. China wenzetu, alipoingia rais wa awamu ya pili Chairman Deng Xiaoping akasema hatuwezi kuendelea nchi yetu na zile sera za kujishikilia wenyewe. Maanake China ilikuwa ni nchi ya kijamaa, na ujamaa wake ulikuwa ni ule kwamba tutaendelea kwa kujifungia wenyewe ndani. Deng akasema hapana, lazima tualike watu kutoka mataifa mbalimbali waje ndani ya nchi yetu wawekeze, na wakishawekeza sisi tutapata maendeleo katika taifa letu. Akaleta Wajerumani, wakaleta Wamarekani, akaleta Wajapani, wakawekeza China. Alilaumiwa kwamba anaiuza China na wananchi wake watu bilioni 1. Walituambia umetuondoa, kwa sababu walikuwa na mazoea, walishajengewa tunasema saikolojia ya kichwani kwamba tunaweza sisi wenyewe. 20 mbele, China ikawa moja ya nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi kuliko nchi yoyote, kwa sababu wenzetu waliwekeza kwenye bandari, waliwekeza kwenye miundombinu, waliwekeza kwenye mahoteli, waliwekeza kwenye viwanda, na leo China dunia nzima tunakwenda China kuchukua bidhaa zote, na ndio nchi ambayo inaongoza kwa bidhaa na ya pili kwa utajiri duniani. Ni kwa sababu walikubali uwekezaji. Lakini ukiacha China, kuna nchi miaka ya 80 tulikuwa nao sawa kiuchumi, nchi za Singapore, nchi za Indonesia, nchi za Malaysia, lakini wenzetu walibadilisha mwelekeo wakaenda kwenye sekta binafsi ya uwekezaji. Rais, waziri mkuu wa kwanza wa Singapore Bwana Lee Kuan Yew alisema kwamba lazima tubadilishe aina ya mitazamo yetu, tuondokane na tabia za kimazoea zoea. Zile tabia za kimazoea ni zile za kushikilia tabia ile ile kila mwaka ili ufanye kazi yako. Wenzetu walichoamua kukifanya ni ile bandari yao ya Singapore ni kuwekeza kwenye bandari. Leo tunavyozungumza, uchumi wa Singapore ndio uchumi unaotegemea bandari pekee, lakini bandari ile haiendeshwi na serikali ya Singapore, inaendeshwa na sekta binafsi. Wao walichofanya ni kutengeneza vifungu vizuri ambavyo vina maslahi kwa taifa letu. Leo hizo nchi nilizozizungumza ndio zinaitwa the tiger economy, nchi zinazokuwa kwa uchumi wa mbio za chui. Leo baada ya hivi karibuni zinatarajiwa kuwa nchi za daraja la kwanza. Ni kwa sababu walikubali uwekezaji katika bandari. Ninavyozungumzia Singapore, hawana hata eneo la kuweka makasha ya mizigo yao. Makasha ya mizigo wamekodi mpaka nchi jirani ya Indonesia, wanaweka mizigo yao kwa ajili ya kuhifadhia mizigo ya nchi ya Singapore. Yote kwa sababu waliruhusu uwekezaji. Nini maana yake? Mturuhusu serikali tuendelee na hii kazi ya uwekezaji, ili nyinyi mje kutulaumu kwamba mlituahidi trilioni 26, mbona hamjazifikia? Lakini hii ukija na hoja kwamba kuna mkataba sijui wa milele, niwaambie jamani, acheni mambo ya porojo. Kwenye yale makubaliano hakuna mkataba wa milele mahali popote. Yaani mimi Silinde na akili zangu hizi nipitishe bungeni mkataba wa milele, inawezekana kuanzia wapi? Au nitafutieni nchi moja duniani ambayo mkataba wake ni milele. Nitajeni nchi gani duniani?
Haipo, haijawahi kutokea. Hakuna mkataba wa miaka 100 wala hakuna mkataba unaosema nchi yetu bandari zote zitauzwa kwa mtu mmoja. Ni mambo ya uongo. Kilichotokea ni nini? Huwa nawapa watu mfano. Mfano, wewe unalima shamba, kila mwaka unapata gunia 5. Mimi Silinde nikakwambia kwamba nikodishe shamba lako kwa miaka 10. Ndani ya miaka 10 mimi kwa mwaka nitazalisha eka moja hiyo hiyo ya shamba lako gunia 30. Katika hizo gunia 30, 15 nitakupa wewe, 15 nitachukua mimi kwa miaka 10, na baada ya miaka 10 nitakukabidhi shamba lako na teknolojia na maarifa na ujuzi ili uendelee kujitegemea. Hapo kuna ubaya gani? Na ndiyo maana hata serikali inachokifanya ni kwamba watu wa uwekezaji kwenye bandari wamepewa gati namba 1 mpaka gati namba 7 kwa ajili ya majaribio. Wakifanikiwa, kwani wewe kama mimi nimekwambia naomba shamba lako moja, nikifanikiwa si unaweza kuniongeza shamba la pili? Maanake uwekeze ili na wewe upate faida kubwa. Hatuwezi kuendelea kama hatuna teknolojia, hatuna ujuzi, hatuna fedha za kuwekeza pale. Dunia hii sio kijiji, dunia sasa imebadilika. Ndio maana kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa international trade, kuna balance of trade, malengo yake yote, na kuna kitu kinaitwa comparative advantage. Malengo yake yote ni kuhakikisha mahali ambapo wewe huwezi kuzalisha, unachukua maarifa kwa mwingine anakuja kuzalisha, na wewe unazalisha kile kitu ambacho wewe mwenyewe una uwezo nacho. Ndicho serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Sawa jamani? Kwa hiyo tuache sera za kudanganyana, tumieni vijiwe kuelimisha taifa letu. Na mimi niko huru hapa, huwa nawaambia watu, mwenye hoja aje tujadili, tuzungumze, tukubaliane hoja moja baada ya nyingine. Lakini bahati mbaya sana sisi kama Watanzania, kuna mtu anaweza kuamua tu kutokuelewa, kuna mtu anaweza kuamua tu kutokukubaliana. Sasa mtu wa namna hiyo huwezi kumshawishi. Hata Biblia imezungumza, sio maneno yangu, imesema hivi, mtu mpumbavu hata ukikata kichwa chake ukaweka kwenye kinu ukakitwanga twanga kama chapati ukakipepeta, upumbavu wake hauwezi kutoka. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wapo tu, ni Biblia imewatambua, sio mimi, si ndio jamani?